Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Muda mfupi baada ya Harmonize kujibu ile freestyle ya Rayvanny kule Moshi kwa kumweleza kuwa asiwaite wengine, yeye na Kajala ni wazazi wake waliotengana, Rayvanny amemjibu tena Harmonize na yeye. Rayvanny ameandika hivi kupitia ukurasa wake. Rayvanny amemjibu Harmonize kwa kuandika, sina vita wala chuki na wewe. I'm doing my music in a very positive way. It's just a freestyle we do, jokes, don't take it personal. Usiwaze uzazi tu, usikute unamsema mume mwenzio. Hivyo ndivyo alivyoandika Rayvanny kupitia ukurasa wake. So hii ndio trending kubwa, Rayvanny kusema kwamba Harmonize asikute anamsema mume mwenzie. Watu wanaunganisha dot, comment nyingi sana Instagram, watu wanasema kuwa ina maana Rayvanny anamaanisha kuwa kwa sasa na yeye anatoka na Kajala au vipi? Kwa nini aseme kwamba Harmonize asikute anamsema mume mwenzie? Kwa kuwa Harmonize kumwambia asiwaite wengine alimaanisha kuwa yeye na Kajala waliwahi kuwa wapenzi na Rayvanny aliwahi kuwa mpenzi wa mtoto wa Kajala, na hadi sasa taarifa zinadai kuwa bado wako pamoja na Paula. Kwa hiyo ndo maana Harmonize akasema usitwite wengine kwa kuwa mimi na Kajala tulikuwa ni wazazi wako. Sasa Rayvanny hapa amemjibu kwa kusema usikute unaongea na mume mwenzio. Hiyo ndo trading kubwa, na hicho ni moja kati ya majibu ambayo Rayvanny amemjibu Harmonize. Lakini muda mfupi baada ya Rayvanny kuandika hivyo, hii post ya Rayvanny ilifutwa, alafu baadaye akaandika hii hapa, freestyle ni utani tu, don't take it personal, akaandika hivyo Rayvanny. Lakini ile ya kwanza tayari ya kusema kwamba usikute unaongea na mume mwenzio alikuwa tayari amefuta. Sijui kwa nini Rayvanny kaifuta ile, sijui kajikuta amekosea au vipi. Subscribe YouTube channel yetu ili tuendelee kupatia taarifa mbalimbali zinazoendelea huko mitandaoni.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.